E bana, kutoka Lubumbashi, ardhi ya Kongo, hivi sasa ni saa 12 na dakika 48 sawa na hivi sasa ni saa 12 na dakika 48 sawa na saa 1 na dakika 48 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Nazungumzia Dar es Salaam, lakini simu inaita kutokea mji mtukufu wa Tanga. Nazungumza na Seifu kwa hivi sasa. Muda mrefu kidogo hatujapata wasaa wa kuzungumza naye, lakini gemu ya hii leo tumetamani kupata tathmini ya zile dakika 90 ambazo mwenyeji wa mchezo ameambulia sare kwa mgeni wake ambaye ni Young Africans. Mafanikio tunayaangazia hapa kwa Young Africans, itakuwa ni mwanzo wa wao kufufuka ama tutegemee mengineyo kama ambavyo minong'ono imekuwa mingi kwa wanasimba, dua zao zikiwa mbaya zaidi kwa upande wa Young Africans. Seifu Simba, Seifu Mipapa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Jafet, hali bwana?
Alhamdulillah, maalimu wangu, imekuwa muda kidogo hatujapata wasaa wa kuzungumza. Tanga kunani? Tanga wanasemaje?
E bana, kwanza Tanga wa jambo, mimi napata upepo wa pwani Jafet. Nashukuru Mwenyezi Mungu na pili, naona ukiwa unakumbusha wadau katika yale yaliyopita, watu wanataka kipya Jafet.
Swadakta.
Na mimi pia ndo nikahamasika nikasema ingawaje sipo basi hata kwa njia ya simu nijaribu kuzungumza na wadau alau katika mechi tuliyoona na mustakabali wa soka namna lilivyo.
Yamepita mengi, yamepita mengi Seifu. Achilia mbali mechi ya leo, Simba pia dhidi ya CS Constantine kule Algeria, yamepita ya MC Alger na Young Africans kule Algeria. Lakini tuanzie leo hii katika 90 dakika kwa namna ambavyo tumeitazama. Mchezo ulikuwa majira ya saa 9 kamili kwa saa za pale Kongo, sawa na saa 10 kwa saa za hapa nyumbani. Twende moja kwa moja kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza ambazo zilimnufaisha mwalimu ambaye alipata mafanikio mazuri zaidi na TP Englebert Mazembe 2010 kwa wao kuibuka mabingwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Wapi ambapo aliwini Young Africans tofauti na kipindi cha pili?
Jafet, kwa vipindi vyote viwili nadhani vilifanana katika mchezo. Ilikuwa ni vipindi vya kimbinu. Kipindi cha kwanza kiligawanya dakika za uchezaji. Walianza Mazembe kwa maana nyumbani na mgeni unatakiwa ukae nyuma ya mpira ukiwazuia wenyeji wa mchezo. Lakini baada ya matokeo ya goli Yanga wakaona hatuwezi kuendelea kukaa tena nyuma, kwa sababu katika mpira ukifungwa manake umepoteza. Ukipoteza kitaalam, kama dakika zipo unaruhusu alau uendelee kupoteza tu, lakini uonekane na wewe unatafuta, huwezi tena kuwa nyuma ya mpira. Labda mechi ya kimkakati ambayo unahitaji wewe labda ufungwe goli mbili ili utakwenda kwa maana ya goli moja la litakalobaki hapo, unaweza ukasema ngoja niendelee kukaa nyuma ya mpira. Lakini Yanga waka possess mpira, isipokuwa kitu ambacho nimekiona tofauti kati ya Englebert Mazembe na Yanga, ukiacha goli la kusawazisha ambalo siwezi kulizungumzia sana, siwezi kuanza kulipa nguvu eti kwamba kama vile basi Yanga washaqualify au wanakwenda kuqualify. Hapana, ni sehemu tu ya matokeo ya mchezo na wamevuna pointi moja ambayo alau inaweza ikaanza kuamsha. Kitu ambacho Yanga walifeli kimchezo kiujumla ni bato. Mimi nilitazama mchezo katika bato ya mtu na mtu kwenda kupokonya mipira na uharaka wa kutoa mpira wakati umepokonywa. TP Englebert Mazembe katika bato wamewini wastani wa mipira 90 kwa haraka haraka waliokuwa wakienda kuichukua katika miguu ya Yanga walifanikiwa wao. Kwa hiyo bado tutarudi katika msingi ule ule. Hatuwezi kuanza kujadili Yanga imara kwa sababu ya kupata goli moja moja, hapana. Kwa sababu ya kupossess. Wakati tunailaumu Yanga inafungwa na tunasema Yanga ni mbovu, iliwini kupossess katika mechi zote Jafet. Kama utarudia position walikuwa wanawini. Sasa kupata goli la kusawazisha ndio itupe sababu za kuanza kuona alau wameamka? Hapana, itakuwa haiko sawa sawa. Sisemi tu kwa nia ya kutaka kubeza, sisemi kwa nia ya kwamba kwa sababu ni Yanga, hapana. Tukianza mjadala wa sare kama vile timu imeamka, wakitaka hivyo watafanya jambo ambalo sisi tutawajadili katika kuamka, lakini kiukweli upande wa bato waliwini na TP Mazembe, na wazi inaonekana sasa kama mnafeli katika bato, taswira inakuja mwalimu wa viungo ni tatizo, B wachezaji hampati wasaa wa kufanya mazoezi, Yawezekana mnapewa hivyo vitu lakini mwili hautaki. Sasa yote kwa yote ni kuwa nimeitazama katika mechi ambayo kuleta Utanzania unaweza ukaanza kuwapa Yanga hongera na sifa, lakini ukweli ili Yanga wasifiwe mechi ya leo walitakiwa wapate matokeo. Hilo tu.
Sasa umezungumzia kuhusiana na umiliki wa mpira, na Young Africans kwa kipindi cha dakika 45 walikuwa na zaidi ya pasi sahihi ambazo wamezipiga 122 tofauti na TP Englebert Mazembe. Lakini wapi hasa ambapo tunajiuliza wanakwama, kama wao ndo wana uwezo wa kupiga pasi sahihi nyingi, lakini haziwapi yale matunda ya haraka zaidi kutoka kwenye mchezo husika ambao wanahitaji kudhihirishia umma kwamba ni mechi ambayo wanaweza kuanzia hapo kufufukia kwenda huko mbele.
Jafeti, ni kukumbushe kidogo. Katika misimu ambayo Simba amewahi kuwa bora sana upande wa klabu bingwa, akitolewa hatua hiyo hiyo ya robo fainali kama hatua zote, ni msimu utakuchekesha ambao alikosa ligi kuu. Ni msimu ambao Simba tuna kina Saido Ntibazonkiza. Ulikuwa ukiangalia Simba imetengeneza hatari katika malango ya maadui kwa 85%. Yaani mpaka National ambaye alikuwa bingwa hakutengeneza hatari nyingi kuizidi Simba Sports. Kwa hiyo na timu ambayo ilikuwa Simba unatufunga lakini katika position hutuwezi. Yaani tutamiliki. Na hakuna mchambuzi, hakuna mtu yoyote aliwahi kusimama akaita hiyo sifa. Hamna mtu yoyote alitukubali kwamba sisi tuna timu imara, hakuna. Zaidi ya kuwa tulikuwa tunabezwa na vitu vingine. Sasa kama kimsingi tunaujadili mpira katika hengo ile ile ambayo tulikuwa tunajadili zamani, tuseme na hao wana haki ya kubezwa, tuanze kujadili position. Unajua toto soka katika dunia ya leo haina uthamani. Kuna siku Jafet tulizungumza sana nikakwambia mpira wa kimbinu leo katika dunia hauna nafasi ya kumwambia mtu cheza. Na ndio maana ukiangalia hata upatikanaji wa goli lenyewe la Yanga alikuja katika mfumo wa toto soka, sikuwa lilipigwa pasi nyingi, hapana. Uone kwamba mpira wa modern leo unahitaji mbinu, hauhitaji umiliki zaidi. Wao wamebaki katika kumiliki, na shida ni moja. Shida wanaiga ambacho hakiwapasi kuiga. Shida hawaishi katika slogan yao binafsi. Yaani Simba walisifiwa wanapiga mpira biriani, wanapiga nini, wakaja wakalazimisha kuunda timu itakayocheza kama nani? Kama Simba, wakatoka katika asili. Sasa mmebaki katika hiyo asili ambayo leo dunia haipo tena. Yaani waache watu walau wa magharibi kidogo wana uwezo, unajua hawa wenzetu Arabu wanaweza kupossess, umeelewa? Na wanaweza kukufunga, wana vitu vyote. Wana wachezaji ambao wana level kubwa tofauti na wachezaji ambao nao wewe Yanga na hizi timu nyingine nyingine. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona umiliki leo watu watakuacha umiliki. Yaani umiliki ni sehemu ya unapishwa pia ufanye hivyo ili mradi utengeneze mianya ambayo watu watatumia kufanyaje? Kukufunga. Kwa hiyo hatuwezi kuanza kujadili sana katika umiliki. Na umemalizika mpira, nimejaribu kuona baadhi ya wachambuzi walianza kuzungumzia ishu ya umiliki katika kutaka kuwapa Yanga kubwa, katika kuonekana Yanga amefanya jambo kubwa. Ukweli Jafeti, mechi ya leo katika mpira ilimhitaji Yanga kushinda. Na bahati mbaya au nzuri kuonyesha Yanga wana udhaifu mkubwa. TP Englebert Mazembe, Yanga kila anapokutana naye akosi disaster. Kwa mfano saizi unamuona Mazembe hivi hivi, hebu vuta picha Mazembe alivyokuwa mwaka jana, yuko on fire kwa kiasi gani? Ulikuwa ukimpa mechi kama hata kuadhibu.
Ilikuwa
Umenielewa vizuri? Anatoa wachezaji sita player ambao yaani walikuwa ni panga pangua, wanacheza, unakutana naye yuko hivyo. Lakini kwa sababu tuliipima na Yanga yenyewe ilivyo, tukasema hana uwezo wa kumfunga Mazembe, na hata hatakuwa na uwezo wa kumfunga hata Dar es Salaam. Kwa sababu mechi ya leo Jafeti ni mechi ya kihamasa. Taalamu iko hivyo. Kama kuna mtu itamkasirisha atafute namna nyingine, aachane na mpira. Lakini kweli ni mechi imechezwa kwa hamasa tu, watu wamejitoa toa sana, umeelewa vizuri, ndio alau imeleta unafuu wa kupata sare. Lakini pamoja na hivyo Yanga wameachwa kuingia katika goli zaidi ya mara 10. Jafeti, una player wenye uwezo, una player wanajichwa na goli, unafunga hata goli 3. Kwa nini ilikuwa ngumu? Kwa sababu huyo wa kufanya hayo matukio hayupo, huyo wa kufanya hayo matukio hakimbii kwa wakati. Na ndio maana tazama hata goli lenyewe la kusawazisha ni goli ambalo lilimkuta striker wakati wanashambulia, twende wote, golikipa anacheza mpira ule unautia katika wavu. Imagine shuti lile unamkuta golikipa ambaye yuko sawa sawa lina meza, unajua alikuwa na sifa ya kutemwa.
Sasa lile likimezwa, maana yake mpira unarushwa, biashara inakuwa imekwisha kwenu. Kwa hiyo ukweli kuwa bado Jafeti, kama litabadilika jambo tutasema, lakini bado naiona Yanga ile ile tu ambayo pengine ijitahidi isimalize katika mkia kabisa, imalize katika nafasi ya tatu.
Counter attack ni moja ya eneo ambalo limekuwa na changamoto kwa Young Africans pamoja na mipira mirefu. Moja ya eneo ambalo TP Mazembe huwa wanalimudu mara nyingi sana katika michezo yake, ukifuatilia kwamba mipira mirefu wanaitumia ipasavyo na inaweza kuwazalishia kile ambacho wanakihitaji kutoka kwa mpinzani. Hili umebaini nini na lipi hasa linatakiwa liangaziwe au lizingatiwe kutoka kwa kikosi cha Young Africans?
Kwanza mimi nikirudi kwa mwalimu, nadhani hiyo ndio falsafa yake. Huyu mwalimu ana falsafa yake ni kucheza. Na timu yoyote inayocheza huwa haina uwezo wa kudhibiti mipira ya kushtukiza. Timu nyingi zinazocheza huwa hazina uwezo, sijui utanielewa Jafet, kwa sababu mara nyingi zinapokuwa zimeshambulia kwenda katika lango la adui, ndio eneo la kwanza inapoanza kupigwa counter attack. Katika mpira wa kisasa inapokuwa imepigwa counter attack, maana yake mtu wa kwanza anayetakiwa kuclear mpira huo, kama hakupigiwa wing ikawa amepigiwa namba 10, maana yake ni namba 6. Atakuwa amesimama kama mtu wa mwisho kusubiri timu ishuke. Sasa bahati mbaya, na kauli zangu nilisema nyuma na utazitazama bado hizi beki za Yanga, mimi nazungumza hizi za ndani hapa, hata beki ya kushoto na kulia angalau zinaonekana zina nafuu. Beki hizi za ndani za Yanga ni beki zinapupa, ni beki zinapupa.
Unamzungumzia Ibrahim Abdurrah Baka pamoja na Dickson Job?
Yes. Dickson, nikisema Dickson Job na sithubutu kuanza kumuonyesha kidole kwa sababu mimi miongoni mwa mabeki na waona wako very very very. Ni Dickson Job. Dickson Job yani ana kila kitu. Lakini wakati una kila kitu brother Jafet, unabaki kwa Dickson Job tu. Baka anatupa, umeelewa? Baka ni mtu ambaye anatumia maarifa kwenye maeneo machache sana. Lakini imetokezea tu, unajua tulivyo wa Tanzania, kwa sababu anawini baadhi ya mipira ile winners yake kwenye mipira ndio inaonekana kwamba Baka ni bora. Lakini ukimtazama Baka katika mabeki wanafanya makosa, nakwambia kila siku Baka huwa anafanya makosa ya kutosha. Na bahati mbaya nadhani hapa karibuni hawajakutana na watu wenye roho ngumu kweli kweli. Kuna siku atapata adhabu kubwa kupitia yeye. Ukiacha red card aliyopewa katika ligi itakuwa red card na tuta na mshakuwa nusu, na nyuma yake mnacheza na Esperance de Tunis. Umeelewa vizuri? Nyuma yake mnacheza na National, au nyuma yake mnacheza na Orlando ya sasa unavyoiona, sijui unawazuilia wapi.
Shepu ya eneo la ushambuliaji katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, kwako ulibaini nini ama nini umeweza kukiona? Kwa sababu tumemuona Mudathiri akicheza eneo la juu zaidi ya pale ambapo huwa tunamtarajia, licha ya kuwa huwa anatoka kwenye eneo lake kwenda kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji, kwa maana safu ya mwisho ya umaliziaji. Nini ambacho umeweza kukibaini kwa mbinu ya mwalimu Ramovic kwenye eneo hilo?
Jafet, kitu ambacho unaweza kuzungumzia kiurahisi sana ni kuwa eneo hilo Yanga saizi wanatapatapa. Sasa wanaweza kufanya kila ambacho kinawezekana kufanya, angalau pengine kitaleta unafuu. Sasa huwezi kukitumia kitaalamu ukasema hii ni taaluma, hapana. Kilichobaki mwalimu anajaribu. Sasa katika kujaribu kuna A na B na C. Kuna A utakuwa umepitia ulichojaribu, kuna B unaweza ukaanza kuona mwanga wa mafanikio, kuna C ukawa umeferi kabisa. Lakini kwa kipindi cha kwanza, maana yake hata mimi na wewe tukiulizwa tunasema amefeli kwa alichokifanya. Arudi katika uwanja wa mazoezi akatengeneze kitu chengine. Na hata hiki kipindi cha pili pia alifeli, kwa sababu ili uonekane umefaulu, basi makosa yaliyokuwa yanafanywa na watu wa TP Mazembe yatumie kweli, ionekane golikipa amesave nyingi, ndio mipira imekwenda kuchukua engo, unasema nimefanikiwa kwa sababu mipira hii ilikuwa inaelekea langoni, imechezwa, lakini mipira mingi ilikuwa inapokonywa kiurahisi sana Jafet. Kwa hiyo mimi siwezi kutoa kongole bado, nitakuja kutoa kama itapasa kutoa, nitakuja kutoa, lakini kwa sasa bado siwezi kuzungumzia kitu chochote Jafet.
Sefu, moja ya eneo ambalo umekuwa ukilizungumzia sana na ukijipa naweza nikasema sifa nyingi ni eneo la usajili kwa upande wa Simba Sports. Uliwahi kumzungumzia mtu kama chief scouting wa Simba Sports, lakini Kwa hivi sasa tunavyozungumza kwamba usiku wa kuipindua kesho majira ya saa 6 ambapo tutakuwa tunazungumza tarehe 15, siku husika ya mnyama kushuka dimbani kupapatuana na hawa CSC Sfaxien ambao tayari wapo hapa Dar es Salaam. Unatazamia nini sasa kwa upande wa Young Africans ikiwa tayari jina la Israel Patrick Mwenda lipo Young Africans na tayari ameshaonekana akiwa amevalia uzi huo?
Kwanza kwa bahati mbaya Jafet, kama uliwahi kukumbuka siku moja nilisema mimi sitaki tena kuendelea kuamini baadhi ya wachambuzi wa Tanzania kwa sababu wanafanana na watu wengine, wanafanana na mashabiki tu, tunatofautiana vipaza tulivyopewa. Sasa wao wachambuzi hao ndio watu ambao walikuwa wakipewa wataje timu ya Yanga mwaka jana na mwaka juzi, walikuwa wataji mchezaji wote wa Simba anaweza kuingia Yanga, na yakawa ni matusi makubwa sana. Tukasema acheni kunajisi mpira, mbona mnakuwa waongo? Wako wachezaji wengi wa Simba wako benchi na wanacheza Yanga. Hili limethibitika kwa sababu hebu tusaidiane Jafet, kwani wamepungukiwa kina nani? Yanga walioqualify wakafanya vizuri mwaka jana, si ndio hawa tunawaona? Kina Stefani wamezuiliwa kutoka kuuzwa, wameongezwa kina Kwasi kwa kuondoka baadhi ya watu wawili watatu. Lakini hao wao ndio mwaka jana wana Clatous Chota Chama ambaye alikuwa yuko Simba. Hao hao wa mwaka jana ndio wana Jean Baleke, sijui mnamuita sijui Baleke sijui majina yao na utanikumbusha wakiwa Yanga ndo nasahau kidogo majina.
Baleke Jean
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini vile vile wana Jonas Mkude ambaye pia walikuwa wanatuambia wachambuzi haiwezekani, lakini leo wanamwenda, umeelewa sio? Na sio hivyo, inaonekana wazi kumbe, na nilikwambia mimi hawana uwezo wa kusajili isipokuwa chief scout wa Simba aseme, otherwise Simba wateme. Kwa mfano sasa dirisha dogo, kuna watu tutaacha, tunawashauri wasubiri tutakapowatema watu wao wachukue. Sasa Jafet, yanatokea haya kwamba Mwenda, kama una kumbukumbu, akiwa yuko Simba Mwenda hakuwa na namba ya moja kwa moja, bali alicheza baadhi ya mechi ambazo wahusika wenye namba walikuwa wana matatizo. Umeelewa? Au mara moja katika approach ya mwalimu kwamba leo nianze na Mwenda kwa sababu Mwenda ni mwepesi kwenye kwenda na kushuka. Lakini alikuwa hajawahi kuonyesha kiwango ambacho kitamzidi Shomari, hajawahi. Huyu ndo anathaminika, analetwa, manake saizi huyu analetwa ni kuwa mbadala wa Yao Kouassi, na ukimtazama Mwenda anapocheza tu au tu mbadala wa Yao Kouassi, inawezekana hata Yao akasubiri Mwenda akacheza.
Ukiwa unakusudia nini hapo kwamba kwa namna ya uchezaji wa Israel Patrick Mwenda, Kouassi Yao Attohoula anaweza akasubiri?
Mwenda ametufungia zaidi ya goli moja katika klabu bingwa, kama una kumbukumbu, ilikuwa ni klabu bingwa kama atakuwa sikosei. Umeelewa vizuri? Yao Kouassi ana uwezo wa kuwafungia hata Yanga wenyewe. Mwenda kuna muda ana vitu vya kutosha sana. Kwa hiyo ninavyomuona Mwenda na namna ambavyo namfahamu, naona Yao Kouassi akikisha namba. Na sina shida, utakuja kukumbuka hichi ninachosema, huwa sipigi ramli, nazungumzia mpira. Lakini namzungumzia Mwenda ambaye Simba Sports kama klabu ilimuona Mwenda hastahili tena kuendelea kutumikia Simba, sio hastahili kuongezwa mkataba, unielewe vizuri. Yaani kuna alau tunakuongeza, utakaa benchi kwa uwe mbadala wa fulani, hustahili tena kutumikia klabu ya Simba kwa sasa, kwa sababu Simba ina malengo makubwa. Umeelewa? Anakwenda kuchukuliwa na jamaa zetu, kesho wanaenda kutuambia wana weledi, kesho wanaenda kutuambia maneno kibao. Ndio yote kwa yote, unajua kubebeshwa sifa ambayo huna Jafet ni tatizo. Mimi nikwambie, Jafet mwenye mamlaka ya kuwa rais, kama amezaliwa kuwa hivyo, akiwa rais hawezi kujisifu na urais. Yeye atafikiri kwenda kuwa zaidi ya rais. Kama zaidi ya rais itakuwa ni mfalme, atakuwa anatafuta mfalme. Lakini ukuwa na nafasi ya kuwa rais ukapewa, iko cheo kinakuwa cha mwisho kwenye akili yako. Yanga hajawahi kuwa na malengo, yaani ni watu wamekabidhiwa vyeo ambavyo hawana. Walipewa mavyeo makubwa makubwa hapa miaka miwili kwa kufanya kitu cha kawaida sana ambacho katika dunia ya mpira ilikuwa kigeni, wakavaa sifa ambazo sio zao, wakabaki katika sifa hiyo. Sasa kuna muda kanuni zinaitaka sifa ifanye kazi, ndio huu muda ambao unauona, ndio hizi changamoto ambazo zinapita.
Kulingana na muda wetu Seifu, familia ni kubwa kutokea United Kingdom pale, tunazungumzia wapo akina ndugu zetu Said na wengineo kutoka maeneo mbalimbali ya Ujerumani, Ufaransa, wapo ambao pia wanatufuatilia, ndugu yetu kutoka Marekani Kiza pia amekuwa na salamu mbili tatu akisema mpe hai ndugu yetu Seifu.
Muda mrefu kidogo hajaonekana, lakini walau kwa dakika moja tuliosalia nayo Seifu, watu wana kiu pia kusikia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ila tunaomba waendelee kusalia hapo mara baada ya haya mahojiano ya mechi ya leo, basi yatakayofuata yatakuwa ya upande wa Lunyas. Lipo nalo Seifu la kuambia, una marafiki wa kada tofauti, wapo ambao ni wa Young Africans, wapo wale ambao ni marafiki zako ambao ni wa Simba Sports.
Mimi binafsi huwa nasema katika ulimwengu wa mpira, ukiacha matokeo ya kawaida ya mpira ambayo tunatakiana mabaya, maisha ndo msingi mkubwa. Kwanza nishukuru rafiki zangu ambao wako Amerika, nafahamu namna ambavyo wanajali. Nishukuru wami zangu kina Saidi na wengine ambao wako Uingereza na huwa nazungumza nao mara kwa mara. Nishukuru kwa upendo wao rafiki zangu waliokuweko Tanzania ambao nadhani kadiri ninavyofanya vipindi naona namna gani wanajali, namna gani wananipenda. Umeona, isipokuwa niwashukuru sasa familia ya Simba ambayo hawa sasa ndio wenzangu kabisa mia kwa mia katika tasnia. Na mimi niendelee kutoa wasia tu katika Simba. Sisi tunasema katika Simba ndio kwenye malengo. Na kuelekea malengo kuna kuaga na vitu vingi, na nakumbuka kuna siku baada ya matokeo ya Simba kufungwa kuna watu wakaja, yani wakadhani niliwahi kusema Simba haitafungwa. Niwakumbushe, warudie klipu zangu zote. Sikuwahi kusema Simba haitafungwa. Niliwahi kusema malengo ya Simba. Ndio eh? Yaani sijawahi, kuna siku yani siwezi kwa sababu na ufahamu mpira. Simba aweza fungwa muda wowote nilisema. Lakini anafungwaje? Umeelewa si? Au anafungwa wakati anafungwa, au anafungwa akiwa na malengo ya kufanya kitu fulani. Simba anafungwa na atafungwa, lakini anafungwa akiwa na malengo mkononi. Unamuona anafungwa akiwa anapambania hicho ambacho anafungwa, na ndio msingi na ndio timu zinavyotakiwa. Ukinifunga nikiwa niko katika vita napambania hicho ambacho unanifunga nacho, kesho nitakukatalia, utonifunga tena, kesho kutwa nitakufunga mimi na mimi nitaitwa bingwa. Mpira utagawanyika katika sehemu hizo. Kwanza nadhibiti nafungwaje. Lakini jambo la pili, wakati nimedhibiti nafungwaje, natafutaje namna nyingine ya kufunga. Unaona hata ufungwaji wanaofungwa nao Simba ni sehemu ya mpira. Unajua mpira hatuwezi kuzungumzia katika bahati mbaya hata kidogo, Jafeti, kwa sababu mpira ni taaluma, lakini vitu hivyo vinatokea.
Sasa hizo nyama Seifu Simba, usiwamalizie wale ambao wana shauku ya kuja kusikiliza mechi ambayo ilipita ya CS Constantine, kabla hatujaja kuangazia mechi dhidi ya CS Sfaxien ambao kesho kutakuwa kuna mtanange huo majira ya saa 10 kamili.
Havipo katika daftari.
Lakini tu kubwa ambalo nataka kuwahabarisha wa Tanzania, hususan wale wanaotokea mji wa raha, mji wa mahaba, mji ambao una sifa kede kede za lugha adhimu ya Kiswahili, yeye Seifu hupenda kuita mji mtukufu wa Tanga. Wale wa Mombo, Lushoto, Handeni, Muheza, Tanga mjini, Seifu yupo hapo. Hesabu barabara zote kuanzia ya kwanza mpaka 21 kabla hujafika sokoni. Seifu yupo jiji la Tanga. Kwa wale ambao watataka kumfikia kivyovyote, basi hakikisha unatutafuta kwa WhatsApp namba 0758099136, 0758099136. Kwa lolote lile ambalo utakuwa nalo kutoa maoni yako, ama kwa yule ambao unahitaji kuwasiliana naye, basi ukitucheki kwa namba hizo utakuwa umempata kwa njia rahisi sana. Ni Seifu Simba kutokea Tanga, ambako kwa hivi sasa yupo kwa ajili ya shughuli zake mbili tatu zilizomuondosha Buguruni kwa Kapelo. Tunaweka tamati hapo kwa upande wa Young Africans, lakini stay tuned, inafuata muda sio mrefu interview ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kulikoni wao wamecheka sana ama wanatunza akiba ya kusubiri 90 dakika zitakuwa vipi katika dimba la Benjamin Mkapa? Wao wanasema kwa Lupaso huwa atoki mtu. Vipi kwa hawa ambao ni mchekea, wamegawa utamu kwa timu zote mbili ambazo wamekutana nazo? Ahmed Ali alizungumza, si maneno yangu, kwenye kila kundi kuna timu inagawa utamu, pengine labda ndio hii CS Sfaxien. Tusubiri na kuona yatakuwa vipi, lakini tutapitia na kuyaangazia tukiwa na Seifu. Tunaweka nukta kwa hapo. Ni Wispoti TV kutoka mji mtukufu hapa. Mimi nilipo kwa hivi sasa nimekwambia nipo Lubumbashi, Dar es Salaam. Niseme asalamu alaikum, niwatakieni wakati mwema kaka.